Ndugu Umara, tukutane tarehe 8, ni lazima afe. Anataka atakufa, hataki atakufa, ni lazima. Ubaya.
Awamu hii hao matoporo muambie kwamba sisi tumekuja kivingine, ataki atakufa tu. Sisi ndo sisi mzee, this is Simba my brother. Nani kama Simba? Mnyamwela yoyote atupitize mbele aone, sisi ndo moto, hakuna mwingine kama sisi.
Unyama ubaya, kwa sisi tuko vizuri. Tumesajili kikosi ambacho yani hakijawahi kusajiliwa nchi hii na Afrika Mashariki na Kati. Siku mara tunaelewana vizuri. Kwa sisi tumejiandaa vizuri na tunawaambia watani kwamba wakaze. Sisi hatukazi, sisi tunachomoa. Tunaona vizuri eh? Sisi hatukazi, sisi tunachomoa. Kwa hiyo tuko vizuri na kikosi kinaingia hapa mwisho wa mwezi. Kinaingia hapa, tunakipokea Dar es Salaam na sisi tunaanza safari tarehe 30 kutoka hapa kuelekea wapi? Dar es Salaam kwa ajili ya siku ya Simba Day.
Wape habari zao.
Kwa hiyo tunawaambia watani tunawapenda, lakini tuheshimiane. Kata umeme sasa tunaona vizuri. Alafu mmaliziaji pale mwanangu Mkwala ni hatari. Hatari yule, yani yule anapiga mpaka upepo utakatika siku hiyo. Na ninawaambia siku ya tarehe 8 mwanangu umeme utakatika siku nzima. Yaani mabao yatapigwa mfululizo. Mimi nawaambia tujumuike kwa pamoja waandishi wa habari na msikose waandishi wa habari.
Wananchi mnawapiga ngapi tarehe 8?
Jamani hazitabiriki. Hazitabiriki. Vya mkubwa huwa ni viwili kuendelea. Sisi tunaelewa vizuri? Viwili kwenda mbele. Kwa hiyo tutawapiga na watapigika.
Simba damdamu. Na ukiangalia sana leo tumekuja hapa kuungana na wazee wetu waliotuzaa. Za zamani ni za kale ni dhahabu. Kwa hiyo wachunge sana hawa watani wetu.
Wao wametengeneza madera yao na vitenge vyao, sisi tumetengeneza jezi. Tunaambia hivi, yale yamepita, sasa hizi tunaanza upya, ubaya ubwela. Yaani wajipange, tumesajili wao, tumewapa vile viporo wakavipashe, sisi tunawapya mwanzo mwisho, mziki kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam. Nani atabaki? Nani atabaki?
Niwaambie tu jamani, ndugu zanguni, Simba ni mnyama hazoeliki kamwe. Ukimzoea Simba ujue kwamba wewe kifo wakihitaji.